Kimsingi huu mwongozo ni muhimu sana kwetu na sisi maafisa tumefurahia sana kwa sababu unaanza kutuongoza namna gani tutoe huu msaada wa kisaikolojia kwa wateja wetu. Sisi tunahudumia wateja wa aina zote. Kila mwenye shida yoyote ile anafika kwa ustawi wa jamii anapata msaada wa namna hiyo. Lakini kuna wale ambao wanaangukia kwenye majanga, mfano kwenye majanga la moto, ajali, lakini kuna majanga ya kifamilia, ndoa zinasambaratika au mahusiano yanasambaratika, wote wanahitaji huduma za msaada wa kisaikolojia na msaada wa kijamii. Kwa hiyo mwongozo huu umekuja wakati mwafaka na utatusaidia sasa kutupa sasa mipaka ya kazi zetu, tusiende nje, lakini pia tufanye kulingana na taaluma inayotakiwa. Hii ni muhimu kwa sababu taaluma ya ustawi wa jamii pia na huduma za ustawi wa jamii zinatolewa na watu waliosoma taaluma mbalimbali, wakiwepo social workers, watu waliosoma sociology, watu wa counseling humo ndani, na sio wote wanafahamu saikolojia kazini inavyotakiwa. Kwa hiyo mwongozo huu utasaidia kusimamia sasa kila anayetoa huduma ya msaada wa kisaikolojia na kijamii afuate mstari huo na toe huduma bora kwa wateja wetu.
Nafanya warsha kwa ajili ya kufanya dissemination ya mwongozo ambao utakuwa ukitumika kitaifa kwa ajili ya utoaji huduma za ushauri nasaha na ushauri wa kisaikolojia katika masuala mbalimbali. Sasa wote tunafahamu kwamba kama binadamu au kama wananchi tumekuwa tukikabiliwa na changamoto mbalimbali nchini. Kuna changamoto za magonjwa ya afya ya akili, kuna changamoto zinazotokana na magonjwa mengineyo, kuna changamoto zingine ambazo zinatokana na msongo wa kawaida wa mawazo katika familia na changamoto zozote zile za maisha ambazo zinamkabili mwanadamu. Kwa hiyo sasa utoaji ushauri wa kisaikolojia au msaada wa kisaikolojia ni swala la kitaalamu kidogo, na kwa hapa nchini linakuwa linafanywa na maafisa ustawi wa jamii, lakini kwa kushirikiana na wadau wengine ambao wamepitia taaluma hii ya utoaji elimu hii au utoaji wa ushauri au utoaji wa msaada wa kisaikolojia kwa makundi hayo ambayo nimeyataja, ambayo yanatokana na changamoto ambazo nimezieleza. Sasa hapo mwanzo hatukuwa na mwongozo wa pamoja ambao unaelezea kwamba ni namna gani huduma hizi za msaada wa kisaikolojia katika jamii zinaweza zikatolewa, kwa sababu nimeshasema kwamba ni swala la kitaalamu. Kwa hiyo mwongozo ambao tumewaita leo maafisa ustawi wa jamii pamoja na wadau wengine kutoka katika sekta mbalimbali, wizara na wadau wengine wa maendeleo. Nafasi hii ya leo katika warsha hii tunaitumia kwa ajili ya kuwaelewesha sasa kuhusiana na huu mwongozo kwamba sasa utatumika namna gani na katika muktadha wa aina gani ili kuweza kuondokana na changamoto ambazo zinaikabili jamii katika matatizo mbalimbali ambayo yanawa.
Tunafahamu kwamba jamii zetu zinakabiliana na changamoto mbalimbali, lakini hili la afya ya akili na matatizo ya kisaikolojia likiwa mojawapo. Kazi kubwa imefanywa na serikali katika kutatua changamoto hizi kwenye jamii zetu, ikiwepo uwepo wa sera, sheria, mikakati na mipango mbalimbali kwa lengo la kuzisaidia jamii zetu kuondokana na tatizo hili. Mwaka 2019 katika kipindi cha mlipuko ule wa mara ya kwanza wa homa kali ya mapafu ya Uviko 19, Wizara kwa kushirikiana na wadau ilitoa mafunzo ya kutoa huduma za msaada wa kisaikolojia na kijamii katika halmashauri 27. Lakini pia imeweza kujenga uwezo kwa wataalamu wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii wapatao 423, lakini pia imeziwezesha kamati au wajumbe wa kamati za ulinzi wa wanawake na watoto wapatao 670.
Mental well-being is a larger concept than the mere absence of mental disorders. The adjective psychosocial pertains to the influence of social factors on an individual's mind and behavior, and to the interrelation of behavioral and social factors, also and more widely to the interrelation between mind and society.